Ifahamu historia ya Jeshi Jekundu la Urusi. Sehemu ya pili. Leo tuanze kufungua faili moja juu ya histori ya Urusi. Tuanze kuangalia orodha ya vita vya Urusi. 1. Vita vya kushindwa kwa Khazar Khaganate mwaka 965. Matokeo ya vita hii, serikali ya Urusi ilishinda na iliweza kuunganisha makabila na kuwaunganisha watu wake katika maeneo ya kaskazini mwa Urusi. Namba 2. Vita vya Neva mwaka 1240. Mkuu wa Novgorod alikuwa na umri wa miaka 19 tu. Wakati katika msimu wa joto mwaka 1240 meli za Uswidi zikiongozwa na Birger Magnusson aliyekuwa mfalme wa Uswidi ziliingia kwenye mipaka ya Neva, huku Urusi wakijua kwamba Novgorod ilinyimwa kuungwa mkono na wakuu wa kusini. Wasweden waliagizwa kutoka Roma ili kueneza Ukatoliki ndani ya Urusi. Walitumaini angalau kunyakua ardhi zote za kaskazini mwa Neva. Wakati huo huo wakibadilisha wapagani na Wakarelian na watu wa madhehebu ya Orthodox kuwa Wakatoliki. Wakarelian kama jamii ya watu kutoka nchi za Kibaltic au nchi tatu za Baltic kutoka upande wa mashariki mwa bahari ya Baltic ambazo ni Estonia, Latvia, Lithuania, wa kuiunganisha na bahari ya kaskazini. Bahari ya Baltic ikiwa imepakana na nchi za Uswidi, Ufini, Urusi, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland na Ujerumani. Hivyo nchi za Ulaya Magharibi juu ya mpango wao wa kutaka kuingiza Ukatoliki ndani ya Urusi au kuwafanya watu wa Orthodox kuwa Ukatoliki. Himaya ya Wakatoliki ikiongozwa na Uingereza, Italy, Ujerumani na mataifa mengine walikuwa na mipango ya kuivamia Urusi tokea muda mrefu. Hivyo moja ya sera zao ilikuwa ni kuingiza au kutengeneza itikadi ya kifashisti, itikadi ya unazi katika mataifa yaliyokuwa karibu na Urusi kama vile nchi za Baltic, kwa sababu ya upinzani mkali wa Urusi kutokana na misimamo yao ya dhehebu ya Orthodox. Hivyo itikadi ya unazi ikaingizwa katika mataifa hayo yakiongozwa na Sweden kama ngome kuu ya nchi za Ulaya Magharibi. Kama mtakumbuka tukio la kuchoma Qur'an katika nchi ya Finland na Sweden, tukio lililofanywa na watu baada ya kufadhiliwa na serikali ya Finland na Sweden kama majibu ya kujibu Uturuki na Urusi juu ya msimamo wao wa kutaka kuizuia Finland na Sweden wasijiunge na NATO. Rais wa Uturuki Tayyip Erdogan alikuwa na msimamo mkali dhidi ya nchi hizo mbili kwa sababu anafahamu vizuri unazi na uharibifu na ugaidi wa mataifa haya mawili, kama Rais Putin anavyofahamu unazi na ugaidi wa Rais Zelensky ndani ya nchi ya Ukraine. Kwa hiyo Finland na Sweden au mataifa mengi ya Baltic yana misimamo mikali ya kisia ya unazi na mara nyingi magaidi hutolewa katika nchi hizi, hivyo sio ni ajabu gaidi kukimbilia Estonia na nchi nyingine za unazi. Mwanamkuu wa Novgorod aliongoza shambulio la umeme kutoka kwenye kikosi chake na kuishinda kambi ya Wasweden kabla ya kupata wakati wa kuimarisha vikosi vyao. Huku Mfalme Alexandra alionekana katika vita akipigana mstari wa mbele. Ushindi wa Urusi kutokana na vikosi vya juu ulimletea Prince Alexandra umaarufu mkubwa na heshima katika mji wa Nevsky. Lakini watu wa Novgorod waliogopa ushawishi wa Prince Alexander unaokuwa na walijaribu kumwondoa kutoka kwenye usimamizi wa jiji. Lakini karibuni Alexander aliondoka Novgorod, lakini mwaka mmoja baadaye tishio la vita mpya lililazimisha watu wa Novgorod kumgeukia tena. Lakini muda huu wa vita vya wenyewe kwa wenyewe ulikuwa muda wa fursa kwa nchi za Roma, yaani Italia, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa kutaka kuivamia Urusi. Namba 3. Vita kwenye barafu mwaka 1242. Mnamo mwaka 1242 wapiganaji wa Ujerumani kutokana na agizo kutoka kwa kiongozi wa mji wa Livonia. Wakati huo mji huu upo chini ya Ujerumani. Livonia ni eneo la kihistoria katika ufuo wa mashariki mwa bahari ya Baltic. Kufikia mwisho wa karne ya 13, jina hilo lilipanuliwa hadi sehemu kubwa ya Estonia ya sasa na Latvia ambayo ilikuwa imetekwa wakati wa vita vya kueneza itikadi za Ukatoliki. Vita hivyo vinafahamika kama vita vya msalaba katika maeneo ya Livonia mwaka 1193 na 1290, Livonia Brothers of the Sword. History inatuambia kuliwahi kutokea machafuko ya usiku ya St George ambaye ilikuwa ni mwaka 1346, ililazimisha Denmark kuuza mji wa Dutch of Estonia, Estonia kaskazini iliyotekwa na Denmark katika karne ya 13.
Mji wa Livonia baada ya kurudi kwa Denmark mwaka 1346 ilipakana na guba ya Ufini kaskazini mwa ziwa Peipus na Urusi upande wa mashariki na Lithuania kusini. Kisha baada ya matokeo ya vita vya Livonia ya mwaka 1558 hadi 1583, eneo la Livonia lilipunguzwa hadi nusu ya kusini ya Estonia na nusu ya kaskazini ya Latvia. Wenyeji wa asili ya mji wa Livonia walikuwa makabila mbalimbali ya watu wa Finland kaskazini na makabila ya Baltic upande wa kusini. Wazao au wapiganaji wa Crusade waliunda jamii kama tabaka jipya la utawala wa Livonia baada ya vita vya Wakatoliki katika vita vya msalaba vya Livonia, na hatimaye wakajulikana kama Ujerumani wa Baltic. Lakini Urusi ilishinda katika vita vyote katika mipaka, vita vilivyosababisha kusainiwa kwa makubaliano ya amani kati ya Novgorod na agizo kutoka mji wa Livonia ulikuwa ukitawaliwa na Ujerumani. Namba 4, vita vya Kulikovo mwaka 1380. Mapigano ya Kulikovo ambayo yalifanyika mnamo Septemba 8, 1380 yalikuwa kama hatua ya mageuzi katika maeneo hayo, vita ambavyo vilionyesha nguvu ya jeshi la Urusi na umoja wa Urusi na uwezo wake. Ukuu wa Moscow ulizidi kuimarika huku serikali ya Urusi ilikuwa ikishinda dhidi ya maadui zake. Namba 5, vita vya Molodi mwaka 1572. Mnamo Julai 29 mwaka 1572, vita ambavyo matokeo yake yaliamuliwa na mwendo wa historia ya Urusi. Hali kabla ya vita ilikuwa mbaya sana. Vikosi vya jeshi la Urusi vilikwama katika mapambano makali huko magharibi na Uswidi na Jumuiya ya Madola. Namba 6, vita vya Moscow mwaka 1612. Namba 7, vita vya Poltava mwaka 1709. Mnamo Juni 27 mwaka 1709, vita vya kaskazini vilifanyika karibu na mji wa Poltava. Huu ni mji unaopatikana kwenye mto Vorskla ndani ya nchi ya Ukraine. Majeshi ya Sweden katika vita hiyo yalikuwa 37,000 huku majeshi ya Urusi yakiwa 60,000. Baada ya vita vya Poltava, ukuu wa Urusi ulionekana wazi, huku Denmark na Poland zilianza tena kushiriki katika muungano na Urusi, muungano wa kaskazini. Kisha utawala wa Uswidi kama kibaraka wa nchi za magharibi katika Baltic ulikomeshwa. Namba 8, vita vya Chesme au vita vya kanisa mwaka 1770. Vilifahamika kama vita vya kupigania utawala unaosimamia imani ya Kiislamu. Vita hivi vilipiganiwa majini au tunaweza kusema vita vya baharini. Vita hivi vilifanyika kama kilele cha vita vya Urusi na Uturuki mwaka 1768 hadi 1774. Urusi walikuwa na meli bora wakati huo na mashujaa wa baharini na mabaharia wenye uwezo. Jambo hili liliwaruhusu Warusi kuchukua ukuu wa kimkakati katika vita hii ya bahari. Pia naomba ufahamu, katika vita unaposikia kumiliki ukuu wa kimkakati, ina maana mipango yako ipo mbele ya muda. Pia umeweza kumdhibiti adui kila kona. Bendera ya Waturuki ilichomwa moto kama mkakati na ishara ya ushindi, na baada ya moto huo meli nyingi zaidi za Uturuki zilishika moto na kuungua. Vita vya Chesme ikawa ushindi kwa jeshi la majini la Urusi, jambo lililopelekea kupatikana kizuizi katika eneo la Dardanelles. Dardanelles ni eneo lenye umuhimu wa kimataifa, lipo kaskazini magharibi mwa Uturuki, eneo ambalo ni sehemu ya mpaka wa bara kati ya Asia na Ulaya. Eneo hili la Dardanelles huunda mlango bahari wa Uturuki. Hivyo Urusi walivyokamata eneo hili ilivuruga sana mawasiliano ya Kituruki kwenye bahari ya Aegean. Namba 9, vita kati ya mji wa Kozludz mwaka 1774. Wakati wa vita vya Urusi na Uturuki mwaka 1768 hadi 1774, Urusi ilipata ushindi mwingine mkubwa. Jeshi la Urusi chini ya amri ya Alexander Suvorov na Mikhail Kamensky karibu na jiji la Kozludz, hivi sasa ni mji wa Suvorovo huko Bulgaria. Hii unaweza kujiuliza hata wewe, inakuwaje vita vya Urusi na Uturuki viliwezekanaje kupiganwa katika nchi ya Bulgaria? Jibu ni kama hivi: mara nyingi taifa la Urusi lilijikuta lina maadui wengi kutokana na jiografia yao. Pia swala la Urusi kuwa na maadui wengi ndio lilimfanya Urusi awe na marafiki wengi, haswa zile nchi zilizokuwa karibu na Urusi ndio zilikuwa rafiki wa Urusi. Hii ndiyo sababu iliyofanya taifa la Urusi liwe linafuata maadui zake katika nchi za marafiki zake kabla maadui hawajamkaribia Urusi. Pia mara nyingi huwa tunasema hizi nchi ndogo ndogo bila ya Urusi zisingekuwa nchi pia, wala zisingepata uhuru wao.
kama ilivyokuwa katika nchi za Afrika, zisingekuwa huru kutoka kwa wakoloni bila ya Urusi. Kwa hiyo Alexander Suvorov aliweza kuwafukuza Waturuki katika maeneo yao. Hivyo ushindi huu wa Urusi kwa kiasi kikubwa uliamua matokeo ya vita vya Urusi na Uturuki na kulazimisha milki ya Ottoman kutia saini mkataba wa amani. Milki ya Ottoman kihistoria ni himaya ya Uturuki kama dola ya Kiislamu. Ilikuwa milki inayodhibiti sehemu kubwa ya Ulaya Kusini, Mashariki na Asia Magharibi na Afrika Kaskazini. Katika karne ya 14 na mwanzoni mwa karne ya 20, ilianzishwa mwishoni mwa karne ya 13 kaskazini magharibi. Baada ya mwaka 1354, Waothmania walivuka hadi Ulaya katika nchi za Balkan. Waothmania walimaliza empire yao baada ya kuteka mji wa Constantinople mwaka 1453. Mji wa Constantinople ulikuwa ndio mji mkuu halisi wa ufalme wa Kirumi. Ulianzishwa mwaka 330. Ni baada ya kuanguka kwa mji wa Ravenna na milki ya Roma ya Magharibi. Baada ya kutekwa na Waislamu, mji wa Constantinople ulibakia kama mji mkuu wa milki ya Roma ya Mashariki. Vita vya Urusi na Uturuki ni mfululizo wa migogoro ya kijeshi kati ya milki za Urusi na utawala wa Ottoman katika karne ya 16 hadi 20. Vita vilikuwa kuhusu udhibiti wa Bahari Nyeusi au bahari ya Black Sea. Pia mzozo mkubwa ulikuwa juu ya haki za Wakristo ndani ya milki ya Ottoman kama haki ya kuwalinda na mfalme wa Urusi. Na katika nusu ya pili ya karne ya 19 kulikuwa na mzozo juu ya ukombozi wa watu, kuwatoa kutoka katika utawala wa Ottoman na kuwaingiza katika utawala na ushawishi wa Warusi Ulaya Mashariki. Falsafa, sera na siasa za Urusi zilikuwa kuwafanya watu au jamii zilizokuwa karibu na taifa la Urusi ziwe na mwelekeo mmoja ili kuilinda nchi ya Urusi, kitu ambacho nchi za Magharibi hawataki kukisikia. Wakati wa vita vya kwanza vya kidunia, serikali ya Urusi ilizingatia uwezekano wa kuteka Constantinople na maeneo mengine ya baharini. Hivyo kwa ujumla vita vya Urusi na Uturuki vilichukua muda wa miaka 351 kuanzia mwaka 1568 hadi mwaka 1918. Pia kilipita kipindi Urusi na Uturuki zilikuwa kwenye vita kwa miaka 69. History inasema vita vya Urusi na Uturuki vilikuwa ni moja ya migogoro ya muda mrefu zaidi ya kijeshi katika historia ya Ulaya. Katika kampeni ya Prut ya mwaka 1711, katika kampeni zake na vita vya kisiwa cha Crimea, ambayo mara nyingi huchukuliwa kama ndio chanzo cha matukio tofauti, lakini migogoro iliisha huku kukiwa na hali mbaya kwa miliki ya Ottoman. Utawala wa Ottoman Empire ulikuwa kama ngome kubwa barani Ulaya baada ya kuleta mapinduzi ya kupindua au kuangusha utawala wa Kirumi au Roman Empire. Lakini baadaye utawala wa Ottoman ukaja ukadondoshwa na serikali ya Urusi. Hivyo utawala wa Urusi ukawa kama mamlaka kuu ya Ulaya baada ya jitihada za kisasa za Peter the Great mwanzoni mwa karne ya 18. Namba 10. Kutekwa kwa Izmail mwaka 1790. Mnamo Disemba 22 mwaka 1790, askari wa Urusi chini ya amri Alexander Vasilievich Suvorov walivamia ngome ya Uturuki katika mji wa Izmail. Muda mfupi kabla ya vita, kutokana na msaada wa wahandisi wa Ufaransa na Ujerumani, Izmail iligeuzwa kuwa ngome yenye nguvu kama mpinzani wa Urusi, huku ikilindwa na jeshi kubwa. Alexander Suvorov aliandaa na kuchukua amri za uvamizi ndani ya siku 8 tu kabla ya mashambulio. Siku moja kabla ya mashambulio, milio ya mizinga yenye nguvu ilianza kusikika. Pia Alexander Suvorov alikuwa akipiga makombora kutoka nchi kavu na baharini. Saa 3 asubuhi ilikuwa ni ishara ya kujiandaa kwa mashambulio. Vikosi vya Urusi viliondoka mahali hapo kwenda kujipanga baada ya upinzani mkubwa. Saa 6:30 askari waliendelea na mashambulizi, lakini ngome hiyo ilishambuliwa kutoka pande zote hadi kufikia saa 4 usiku. Upinzani hatimaye ulishindwa katika sehemu zote za jiji. Hatimaye ngome isiyoweza kushindwa ilianguka. Warusi walipoteza zaidi ya askari 2000 waliouawa na karibu 3000 walijeruhiwa katika vita. Hasara ilikuwa kubwa, lakini hawakuweza kulinganishwa na hasara za Waturuki. Walipoteza watu 26,000 waliouawa. Habari za kutekwa kwa Izmail zilienea kama umeme katika bara lote la Ulaya. Waturuki walitambua ubatili kamili wa upinzani zaidi na kutia saini mkataba wa amani. Mwaka uliofuata waliachana na madai yao ya kuitaka Crimea na waliondoa ulinzi katika maeneo ya Georgia. Pia walirudisha maeneo ya Bahari Nyeusi kwa Urusi. Mipaka kati ya milki za Urusi na Ottoman ilipaswa kurudishwa kwa Waturuki na Warusi. Namba 11. Vita katika jiji la Borodino mwaka 1812.
Mapigano yalifanyika karibu na kijiji cha Borodino tarehe 7 Septemba, wakati kiongozi wa Ufaransa Napoleon alipovamia Urusi. Jeshi la Napoleon lilishinda vita dhidi ya jeshi la Urusi, lakini walishindwa kupata ushindi kamili, hatimaye wakapata hasara kubwa. Napoleon alipigana na jenerali wa Urusi Mikhail Kutuzov. Baada ya vita vya Borodino, Napoleon alibaki kwenye uwanja wa vita na jeshi lake. Vikosi vya Urusi vilirudi nyuma kwa kuelekea kusini, kwa sababu jeshi la Urusi lilikuwa limedhoofisha sana jeshi la Napoleon. Warusi katika jiji la Moscow walilitumia jiji hilo kama chambo ili kumnasa Napoleon na watu wake. Kushindwa kwa jeshi la Napoleon kuliangamiza kabisa jeshi la Napoleon, hasa kukapelekea kusita kwa Napoleon kupeleka walinzi wake katika ngome za Urusi. Mnamo Agosti 26 mwaka 1812, katika vita karibu na kijiji cha Borodino, kilomita 125 magharibi mwa Moscow, vikosi muhimu vya Ufaransa na Urusi vilikutana. Wanajeshi wa kawaida chini ya amri ya Napoleon walihesabu watu wapatao 137,000. Jeshi la Urusi likiongozwa na Mikhail Kutuzov na Cossacks na wanamgambo, jambo ambalo lilifanya uwezekano wa kusonga mbele kimya kimya na kutegesha silaha kwenye milima. Mnamo Agosti 24, Napoleon alikaribia kijiji au viwanja vya Borodino. Vita vya Borodino vilianza siku moja baada ya vita huko Shevardinsk na ikawa vita kubwa zaidi katika vita vya mwaka 1812. Hasara kwa pande zote mbili zilikuwa kubwa. Wafaransa walipoteza watu 28,000, Warusi watu 46,000. Ingawa kiongozi Kutuzov baada ya vita alitoa agizo la kurudi Moscow ili kutoa ripoti kwa mfalme Alexandra, Kutuzov kama kamanda wa majeshi aliita jeshi la Urusi kuwa mshindi katika vita. Pia wanahistoria wengi wa Kirusi wanafikiri hivyo pia. Wanasayansi wa kivita wa Ufaransa wanaona vita huko Borodino vilikuwa ni vita tofauti kabisa. Kwa maoni yao, wanaona katika vita karibu na mto Moscow, askari wa Napoleon walishinda. Napoleon mwenyewe akielewa matokeo ya vita alisema, Wafaransa walijionyesha kuwa wanastahili ushindi na Warusi walipata haki ya kutoweza kushindwa. Namba 13, vita katika jiji la Elizavetpol mwaka 1826. Jimbo la Elizavetpol lilikuwa jimbo au dola ya Urusi, jiji lake kuu likiwa ni Yelizavetpol. Eneo la jimbo hilo lilikuwa kaskazini mwa jiji la gavana mkoa kaskazini mashariki, eneo la Baku mashariki na Iran kusini. Moja ya sehemu kuu za vita vya Urusi na Uajemi mwaka 1826 hadi 1828 ilikuwa vita karibu na Elizavetpol, kwa sasa ni jiji la Azerbaijan. Ushindi uliopatikana huku askari wa Urusi chini ya amri ya Ivan Paskevich juu ya kulishinda jeshi la Uajemi la Abbas Mirza kikawa kielelezo cha uongozi wa kijeshi katika jiji hilo. Paskevich aliweza kutumia fursa katika machafuko ya Waajemi ambayo yalifanya Waajemi waanguke kwenye bonde, huku Urusi ilizindua mashambulio. Licha vikosi vya juu vya adui vilikuwa 35,000 dhidi ya 10,000, vikosi vya Urusi vilianza kulisukuma jeshi la Abbas Mirza baada ya mashambulio hayo. Hasara za upande wa Urusi zilifikia watu 46 waliouawa. Waajemi walikosa watu 2,000 waliofariki. Namba 14, kutekwa kwa mji wa Yerevan mwaka 1827. Yerevan au Erivan ni jiji kuu la Armenia na mojawapo ya majiji kongwe zaidi ulimwenguni yanayokaliwa kijeshi kila mara. Jiji la Yerevan lipo kando ya mto Hrazdan, ndio kitovu cha utawala, kitamaduni na kiviwanda katika nchi hiyo. Lakini kwa sasa umekuwa mji mkuu tangu mwaka 1918. Katika historia ya Armenia, jiji hilo pia linatumika kama makao ya dhehebu la Kikristo la Dayosisi ya Kipapa, ambayo ni dayosisi kubwa zaidi ya kanisa la kitume la Armenia na mojawapo ya dayosisi kongwe zaidi duniani. Kuanguka kwa jiji la Yerevan na ngome yake ilikuwa kilele cha majaribio mengi ya Urusi kuanzisha udhibiti ndani ya nchi hiyo. Ngome ya nchi hiyo ilijengwa katikati ya karne ya 16. Ngome hiyo ilionekana kuwa haiwezi kushindwa na zaidi ya mara moja ikawa kikwazo kwa jeshi la Urusi, lakini kiongozi wa majeshi ya Urusi Ivan Paskevich aliweza kuzingira jiji kwa ustadi kutoka pande tatu, akiweka mizinga ili kuzunguka eneo lote. Namba 15, vita katika jiji la Sarikamish mwaka 1914. Disemba 9 hadi Januari 5 mwaka 1915, operesheni ya ulinzi ya jeshi la Urusi Dhidi ya operesheni za kukera za wanajeshi wa Uturuki katika eneo la makazi ya Sarıkamış kama mkoa na dola ya Urusi wakati wa vita vya kwanza vya kidunia. Jeshi la Uturuki liliharibiwa kabisa na jeshi la Urusi pia liliweza kuzuia mipango ya milki ya Ottoman ya kukamata mkoa wa Transcaucasus wa Urusi katika vita vya Sarıkamış. Kufikia Disemba 1914, wakati wa vita vya kwanza vya kidunia, Urusi ilichukua sehemu ya mbele kutoka Bahari Nyeusi hadi ziwa Van lenye urefu wa kilomita 350, wakati sehemu kubwa ya jeshi la Urusi la Caucasus ilisukumwa mbele ndani kabisa ya eneo la Uturuki. Uturuki ilikuwa na mpango mgumu wa kuvuka vikosi vya Urusi na hivyo kukata reli ya Sarıkamış. Uvumilivu na mpango wa Warusi kutetea jiji la Sarıkamış ulichukua jukumu muhimu katika operesheni hiyo, huku wanajeshi wa Uturuki katika siku moja tu mnamo Disemba 14 walipoteza watu 10,000 kutokana na baridi kali. Jaribio la mwisho la Waturuki kuchukua Sarıkamış mnamo Disemba 17 lilipuuzwa na mashambulio ya Urusi na kumalizika kwa kutokufaulu. Kwa hiyo vita vilikuwa vya kukera haswa upande wa askari wa Kituruki. Walikuwa wanasumbuliwa na baridi huku vifaa vikiwa duni na wamechoka. Siku hiyo hiyo Warusi waliwafukuza Waturuki kutoka katika jiji la Sarıkamış. Kamanda wa Kituruki Enver Pasha aliamua kuimarisha mashambulizi yake, lakini hapa pia palipatikana na mashambulio makali ya kikosi cha Kituruki kilichosonga mbele katika jiji la Sarıkamış, lakini kilirudishwa tena nyuma. Mnamo Disemba, askari 19 wa Urusi wakisonga mbele karibu na Sarıkamış walizunguka kabisa kikosi cha Uturuki. Ushindi huo wa Urusi karibu na mji wa Sarıkamış ulisimamisha uchokozi wa Uturuki huko jijini Transcaucasia na kuimarisha nafasi za jeshi la Urusi katika ngome ya Kaukasia. Namba 16. Mafanikio ya Brusilovsky mwaka 1916. Mojawapo ya operesheni muhimu zaidi katika vita vya mashariki mnamo mwaka 1916 vilikuwa vita vya kukera kusini magharibi baada ya wimbi la uhasama. Matokeo yake yalikuwa ni mafanikio ya Brusilovsky ambayo yalidhoofisha sana nguvu ya kijeshi ya jeshi la Austro-Hungary na kusukuma Romania kuingia vitani. Operesheni chini ya amri ya Jenerali Alexei Brusilov iliyofanywa Mei hadi Septemba 1916. Idadi ya vikosi vilivyohusika kwa pande zote mbili, wanajeshi 1,732,000 wa Urusi na wanajeshi 1,061,000 wa jeshi la Austro-Hungarian na Ujerumani. Austria-Hungaria ulikuwa ufalme kikatiba na mamlaka kuu ndani ya Ulaya ya Kati mwaka 1867 na 1918. Austria-Hungaria iliundwa kutokana na maelewano ya Austro-Hungarian ya mwaka 1867 baada ya vita vya Austro-Prussia na ilivunjwa muda mfupi baada ya kushindwa katika vita vya kwanza vya dunia. Iliundwa kutokana na maelewano ya Austro-Hungarian ya mwaka 1867 baada ya vita vya Austro-Prussia na ilivunjwa muda mfupi baada ya kushindwa katika vita vya kwanza vya dunia. Austria-Hungaria ilikuwa kama nchi ya kimataifa na mojawapo ya mataifa makubwa ya Ulaya wakati huo. Austria-Hungaria ilikuwa nchi ya pili kwa ukubwa barani Ulaya kijiografia baada ya Urusi na ya tatu kwa idadi kubwa ya watu baada ya Urusi na Ujerumani. Austria-Hungaria ilikuwa nchi ya nne kwa ukubwa wa ujenzi wa mashine duniani baada ya Marekani, Ujerumani na Uingereza. Austria-Hungaria pia ikawa nchi ya tatu kwa ukubwa duniani kwa kutengeneza na kuuza nje vifaa vya nyumbani vya umeme, vifaa vya viwandani vya umeme na vifaa vya kuzalisha umeme kwa mitambo ya kuzalisha umeme baada ya Marekani na Ujerumani. Kiini au sababu ya Austria-Hungaria ilikuwa falme mbili ambao ulikuwa muungano kutoka sehemu za kaskazini na magharibi iliyokuwa miliki ya Austria na ufalme wa Hungaria. Kufuatia mageuzi ya mwaka 1867, majimbo ya Austria na Hungaria yalikuwa sawa katika mamlaka. Mataifa hayo mawili yaliendesha sera za pamoja za kigeni, ulinzi na fedha. Sehemu ya tatu ya muungano ilikuwa ufalme wa Croatia Slavonia kama eneo linalojitawala chini ya serikali ya Hungary. Baada ya mwaka 1878, Bosnia na Herzegovina zilikuja chini ya utawala wa kijeshi na kiraia wa Austria-Hungaria hadi iliposhirikishwa kikamilifu mwaka 1908 na kusababisha mgogoro wa Bosnia na mamlaka nyingine. Austria-Hungaria ilikuwa mojawapo ya mataifa au madola katika vita vya kwanza vya dunia vilivyoanza kwa tamko la vita vya Austro-Hungaria kuhusu ufalme wa Serbia tarehe 28 Julai mwaka 1918.
Mnamo tarehe 3 Novemba mwaka 1918, ufalme wa Hungary na Jamhuri ya Kwanza ya Austria walichukuliwa kama warithi wa maeneo ya magharibi mwa Slavs na Slavs Kusini na Czechoslovak, Kipolish na ufalme wa Yugoslavia. Baada ya kupita matatizo mengi na vita, taifa la Urusi lilijiona kama taifa linalowindwa sana na nchi za magharibi. Hivyo wakajiwa na wazo la kuunda umoja wenye nguvu, umoja wa Kisovieti, ili kuzuia vita na uporaji wa ardhi kutokana na machafuko ya kikoloni wakati huo. Umoja wa Jamhuri ya Kisovieti za Kijamii ilikuwa nchi kubwa duniani kote kati ya mwaka 1922 hadi 1991. Admin au mwenyeji wa grupu alikuwa Urusi, huku ikijumlisha Urusi pamoja na maeneo mengine yaliyotwaliwa na Urusi na mawazo ya kuanzisha nguvu hiyo. Ilianzishwa katika mapinduzi ya Urusi ya mwaka 1917. Umoja wa Kisovieti ulitawaliwa na chama cha Kikomunisti. Wakomunisti waliamua kutawala dola la Urusi kwa muundo wa shirikisho, kisha wakaunda jamhuri mbalimbali kufuatana na mataifa ndani ya eneo hili kubwa. Kikatiba jamhuri hizi zote zilikuwa nchi huria, lakini hali halisi zilitawaliwa zote kutoka makao makuu ya chama cha Kikomunisti huko Moscow. Wakati wa mwisho wa utawala wa ukomunisti, ambako jamhuri zote zilitafuta uhuru wao, zikaachana na umoja huo. Mwaka 1991 jamhuri ya wanachama wa mwisho kujitoa katika muungano huo walikuwa Urusi, Belarus na Ukraine. Waliamua kumaliza umoja wa Kisovieti. Orodha ya waliokuwa makatibu wakuu wa chama cha Kikomunisti. Namba 1, Vladimir Lenin mwaka 1922 hadi 1924. Namba 2, Joseph Stalin mwaka 1924 hadi 1953. Namba 3, Nikita Khrushchev mwaka 1953 hadi 1964. Namba 4, Leonid Brezhnev mwaka 1964 hadi 1982. Namba 5, Yuri Andropov mwaka 1982 hadi 1984. Namba 6, Konstantin Chernenko mwaka 1984 hadi 1985. Namba 7, Mikhail Gorbachev mwaka 1985 hadi 1991. Nchi zilizokuwa katika umoja huo au jamhuri za Umoja wa Kisovieti. Orodha ya Jamhuri ya Kisovieti jamii zilikuwepo nchi zifuatazo: Armenia, Azerbaijan, Belarus, Estonia, Georgia, Kazakhstan, Kyrgyzia, Latvia, Lithuania, Moldova, Urusi, Tajikistan, Turkmenistan, Ukraine, Uzbekistan. Nchi hizi ndio nchi za mwanzo kabisa kuingia katika muungano wa Kisovieti, na nchi hizi zilikuwa kama ndugu kijamaa na kuna mwingiliano mkubwa kuliko nchi yoyote ile. Kisha baadaye zikapatikana nchi nyingine, nazo ni Poland, Sweden na Finland. Kwa hiyo Urusi baada ya kutengeneza muungano wa Kisovieti, pia Urusi alikuwa na washirika wake kama washirika wa kimataifa, kama washirika wa kimkakati, washirika wa Kisovieti, ambao moja ni China, Iran, Korea Kaskazini, Cuba, Venezuela, Afghanistan, baadhi ya nchi za Kiarabu, baadhi ya nchi za Afrika kama Afrika Kusini, Angola, Afrika Kaskazini na Afrika ya Kati. Pia naomba tufahamu tofauti kati ya muungano na ushirika. Unapokuwa kwenye muungano, ina maana itakubidi uelekee mwelekeo wa muungano unavyotaka. Hata wakati wa vita pia hautoruhusiwa kurudi nyuma. Tofauti na ushirika, unapokuwa mshirika mkubwa au mdogo, italazimika kuwa na mshirika wako huku ukiangalia na kutizama maslahi yako, kwa maana unaweza kujizuia kuingia vitani kwa sababu zako binafsi. Lakini baada ya kuanzisha muungano huu wa Kisovieti, haikutosha kuzuia vita, bali ikawa ndio sababu ya mwanzo wa vita vingine vya baadaye. Tokea hapo, Urusi ilikuwa tishio kubwa katika nchi za Ulaya Magharibi. Hivyo muungano huo ulikuwa gumzo kubwa na kitu tata kwa Marekani na Uingereza. Wakati huo Marekani ya moto ina pesa nyingi, alafu hakuna sehemu pa kuzipeleka pesa hizo. Kisha Marekani na yeye alikuwa anatamani apate nguvu kama hii ya Urusi. Kwa hiyo Marekani akaona huu ndio muda muafaka, hii ndiyo fursa. Marekani akaanza kutengeneza sera za kigaidi, akatengeneza kikundi cha siri kikaitwa Nazi au Wanazi kama kikundi cha ufashisti Ujerumani. Marekani walikuwa na mpango wa kuudondosha Umoja wa Kisovieti kwa sababu waliona ni tishio kwao. Baada ya muda, Marekani wakafadhili vita vya pili barani Ulaya, vikaitwa vita vya dunia kwa sababu uchumi ulikuwa umeunganishwa, yaani zikipigana nchi kubwa madhara yatatokea hadi Afrika. Kwa hiyo lengo la kuanzisha vita lilikuwa baada ya vita vya pili Marekani aje ili atoe wazo la muungano wa kujihami, muungano wa NATO. Muungano huu uwe kama mpinzani wa Sovieti.
Mpango huu Uingereza pekee ndio ilikuwa inajua. Baada ya vita, pendekezo likaenda kwa wazungu wa nchi za magharibi. Na kweli, baada ya vita vya pili, mpango ulitiki, mambo yakaenda vizuri. Matokeo yakawa kama hivi: shirika la mkataba wa Atlantic ya Kaskazini NATO ni ushirikiano wa kujihami wa kambi za magharibi unaunganisha nchi 28 za Ulaya pamoja na Marekani na Kanada. Nchi wanachama zimeahidi kuteteana kama nchi moja inashambuliwa na nchi ya nje. Makao makuu yapo Brussels. Kisha baada ya hapo Marekani wakaja tena na mpango wa kutengeneza taasisi au shirika la Umoja Mataifa. Lakini siku zote Urusi anakuwa kama ndio kitovu cha siasa, kwa maana mambo mengi huwa yanaanza kutokea Urusi. Urusi ndio nchi ya mwanzo kuja na muungano wa kijeshi Sovieti, kisha baadaye wakaja Marekani na muungano wa kijeshi NATO. Lakini leo Urusi kaja tena na muungano wa uchumi BRICS pamoja na wazo la kuunda ulimwengu mpya wenye nguzo nyingi. Pia naomba tufahamu kuna tofauti kubwa sana kati ya muungano wa BRICS na G7. Kwa hiyo mpango wa kuunda muungano wa NATO ulikuwa ni mpango wa muda mrefu na jaribio la kwanza la kudondosha muungano wa Kisovieti. Marekani na Ujerumani walikuwa nyuma ya vita kati ya Urusi na Japan. Itaendelea sehemu ya tatu. Imeandaliwa na Zamaradi bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.